Aha, wewe ha? Wewe haijanibamba, hainibambi, hainibambi kabisa, haijanibamba. Wewe husikii vile Argentina ilicheza na Egypt, halafu ati Argentina wakaepuka washindi, wakawa washindi. Ah, haijanibamba kabisa. Na Egypt ilikuwa mbele, akina Salah walikuwa mbele manze. How comes? How is it possible at 3-2? Huh? Argentina wamekuwa washindi aje? Ai. Ai. Kuna kitu haiendelei poa. What's not happening? Anytime Africa inacheza, lazima VAR iangaliwe tu. Hao marefa bomboclaat. Ai. Aje. Mbona timu yoyote ya Afrika isichukue cup? Tunisia, Morocco, Ghana, Angola, sijui ai. Lakini hapo kwa Morocco, Morocco naye walitukatisia manze. Morocco walisema wao si Afrika. Sasa hata wakibeba, ai. Imagine walisema wao si Afrika. Lakini sawa tu, tunajua ni maporojo. Wakibeba bado tutakuwa proud. Si hatuna chuki, especially sisi wa Kenya hatuna chuki. Lakini issue yangu ni kuwa mbona timu yoyote ya Afrika isibebe kikombe? Mbona ikuwa ati Spain, ati Portugal, Argentina, sijui Belgium, bomboclaat, hainibambi. Na vile kuna ubaguzi, hainibambi. Vile kuna racism, hainibambi. Hainibambi kabisa. Ama marefa wanakuwa already washasotiwa. Ai, haijanibamba. Lakini kitu pia hainibambi zaidi ni vile Kenya huwa hatuwezi kucheza World Cup. Hainibambi wewe. Tutacheza lini? Corruption tu ndio tunajua. Huh? Sisi ni number 1 ama ni number 2 kwa corruption. Hata tukue number 1, Kenya tukue number 1 kwa corruption. Lakini kwa mpira hatujui. Na si hati hatujui, ni kupuuza tu, ignorance. Tuko sawa. Lakini corruption ndio number 1 Kenya. Kifika kwa talents, watu wako na talents lakini watu wanapuuza. Siku moja hata nimekasirika zaidi hapo kwa Argentina na Egypt, sijui Argentina kushinda hainikasirishi zaidi hata. Naboeka lakini si vile, lakini mbona Kenya siku moja tusibebe World Cup? Mbona Kenya tusibebe World Cup? Wewe, hainibambi. Wajanja wanaelewa.